Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Kwa wale wote ambao wanafuatilia my YouTube channel, basi ningependa kuwashukuru, na kwa wale wengine ambao ni mara ya kwanza kabisa kufika kwenye hii channel yangu ya Black Star Music TZ, basi ningeomba kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa leo nataka nikuelekeze ni namna gani jinsi ambavyo unaweza ukarekodi songs au other kind of the music kwenye Cubase 5. Hii ndio Cubase 5 version 1.5 ambayo naitumia. Inafunguka like this. Jinsi ambavyo unaweza ukaifanya na ukaitumia kwa kurekodi song au vitu vingine vingine, podcast si nini, unaweza ukaiona jinsi ambavyo inafunguka. Ili kufungua project mpya inabidi uje kwenye new project. Ukija kwenye new project itakuja kwenye input, utapiga okay. Ikishapiga okay, uta select sehemu ambapo unataka hicho kitu ambacho nakirekodi kiende kikae sehemu gani au data zake ziende sehemu gani. Kwa mimi nimeweka Cubase project, ndo vitu vyangu vyote vinakuja hapa. Nitapiga okay, itakuja kama hivi. Baada ya kuja kama hivi, uta double click upande wa kushoto kwenye mouse yako, upande wa kulia kwenye mouse yako, sio kushoto, sorry, upande wa kulia kwenye mouse yako itakuja kama hivi hapa. Utaenda kwenye add audio track. Audio track ya kwanza kama una record songs itakuwa kwenye upande wa stereo, na audio nyingine ambazo zitafuata zitakuwa kwenye upande wa mono. Haijalishi zitakuwa 20, zitakuwa 50, zitakuwa upande wa mono. Na kitu cha pili utakuja kuselect hapo hapo utaadi group channel ambao utaitumia kufanyia mixing, inakuwa kwenye upande wa stereo, kitu kama hicho, inakuwa upande wa stereo. Na kuadi hizi track za mono kwenye group channel, uta select hiyo audio track ambayo unataka kuiadi kama hivi. Utakuja upande wa kulia, utaona sehemu pameandikwa stereo out, utabinya hapo, utaletewa group out, uta click group out, itahama kama hivyo. Kitu cha pili ni kuchagua audio track, either beat au kitu ambacho nataka kukifanyia. Naweza nikachagua beat hapa kama ndo hii, naweza nikaiweka hapo nikaiadi hapa kama hivi, itarudi itaingia, itakuwa kama hivyo. Kwa hapo beat itaweza kuplay kama hivyo. Hapana, hii beat siwezi nikaitumia. Chague beat ambayo inaweza ikaleta feelings fulani hivi, au hata hii hapa. Ya, kama hivi. Ya, beat hiyo hapo. Kitu kingine ambacho natakiwa kukifanya ni kuadi kwenye group channel effects ambazo ni muhimu wakati unarekodi, like reverb. Effect ya kwanza itakuwa ni reverb, haijalishi utaweka kwenye weight, inabidi ikae 10 hapo. Effect ya pili ambayo ni muhimu utaweka compressor, utaweka hii, utachagua preset ambayo ni vocal, nitaicompress mpaka 40 alafu nitaipiga off. Nitakuja kuchagua effect namba tatu, itakuwa ni effect namba tatu itakuwa ni EQ. Nitachukua studio EQ kama hivi, nitachagua preset ambayo ni ya vocal preset ambayo ni hii. Plugin ya tatu ya nne nitakuja kuchagua de-esser kwa ajili ya control dynamics au zile s, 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 wakati msanii anaimba oh baby wanna kiss kiss me. Kwa hizo ndo inasaidia, nitaweka mpaka kwenye 11. Nitakuja kuadi effect nyingine ambayo ni delay. Nitakuja kuweka mono delay na nitaadi preset ya sweet vocal delay kama hivyo, nitakuwa nimemaliza. Kwa hapo naweza nikarekodi nikasikiliza beat afu nikarekodi kama hivyo. Ya, kwa hapo naweza nikarekodi hapo kama hivi, sikiliza. Oje Black Star Music TZ. Love is true. Kwa hapo naweza nikaishia hapo sasa, kwamba naitaka ni hadi kitu ambacho umekisikia ambacho ni intro kama hivyo, nikaja kwenye track 2 nikaendeleza Music TZ. Love is true. Kama sura yako ndomboni zako, mimi mwenzako kwako nimedata, usijaondoka kwenye mboni zangu baby yo. Ukiondoka tu mwenzako napata homa homa, ukiondoka tu mwenzako nakuwa hapo kama hivyo. Sasa naweza nikairekodi na yenyewe kwenye track 2 nikairekodi Music TZ. Love is true. Mimi mwenzako nakuwa mgonjwa pindi unapokaa mbali nami kipenzi, ukiondoka tu najisikia vibaya. Oh, sura yako tu waga naikumbuka, baby meni boo, mwenzako umenina. Kwa hapo naweza mashairi yakakata, nikaenda tena kurekodia kwenye ile track ya kwanza ambayo nilianza nayo. Oh, sura yako tu waga naikumbuka, baby meni boo, mwenzako umenina tena, mwenzako sili wala silali pindi unapokuwa mbali nami kipenzi. Oh, mwenzako sili wala silali pindi unapokuwa mbali nami kipenzi. Oh, kama nilikukosea basi naomba msamaha. Oh, kama nilikukosea please I'm sorry. Kwa unaweza kufanya hivyo, na unaweza, kuna shortcut za kufanya iwe ndogo zaidi unaminya G, na kuna shortcut ya kufanya iwe kubwa zaidi unaminya H kama hivi. Kwa unaweza ukaiona kama hapo jinsi ambavyo nimeimba, na kuna unaweza uka double click tena upande wa kulia kwenye mouse yako, zikaja hizi, ukaja kwenye engo ya kukata hapa ukakata hii, unakata kupunguza noise sehemu ambazo labda zinaweza zikawa na noise kama humu, kitu kama hicho. Kwa unaona kwamba ni simple and clear kurekodi vocal kwenye Cubase 5. Kwa hapo unaweza ukaisikiliza jinsi ambavyo ina sound, na tumeweka effect chache kabisa ambazo ni 1, 2, 3, 4, 5, na hizi ni effect za kurekodia. Kuja kufanya mixing ni unazitoa zote, unaanza moja. Kwa kama hivyo unaweza ukaisikiliza hapo. Oje Black Star Music TZ. Love is true. Mimi mwenzako nakuwa mgonjwa pindi unapokaa mbali nami kipenzi, ukiondoka tu najisikia vibaya. Oh, sura yako tu waga naikumbuka, baby meni boo, mwenzako umenina tena, mwenzako sili wala silali pindi unapokuwa mbali nami kipenzi. Sasa unaisikia sauti haina harmony, haina ladha, haivutii. Je, ni effect gani ambayo inafanya sauti ivutie? Weka auto tune kwenye vocal zako au sauti yako. Kwa niweka hapo auto tune, nitaweka retune speed mpaka 0 ili niweze kupata auto tune ambayo ni original. Kwa nitaisikiza. Baby meni boo, mwenzako umenina tena, mwenzako sili wala silali pindi unapokuwa mbali nami kipenzi. Oh, mwenzako sili wala silali. Tairudisha nisikie kama ni yenyewe. Baby meni boo, mwenzako umenina tena, mwenzako sili wala silali pindi unapokuwa mbali nami kipenzi. Oh, mwenzako sili wala silali. Ya, inaweza ikakaa hiyo tune speed ambao auto tune ambao nimeweka. Nitakuja kuweka na kwenye track ya pili ambayo pia nimerekodia hapo. Kama hivi nitaweka kuwa ni kwenye D kama sikosei. Ya, kuisikiliza hapa. Oje Black Star Music TZ. Love is true.